Tupo Tandale na niko na shabiki wa Young Africans Mume, ambaye yeye tunafahamu mkewe ni Simba, yeye ni Young Africans. Kwa tayari amempokonya mke wake moja kati ya silaha muhimu pale katika timu yake, Clatous Chota Mwamba Chama, mzee wa Locomotive Feint, yupo Jangwani. Tuzungumze naye. Mambo vipi?
Fresh.
Uko sawa sawa?
Na niko vizuri tu.
Hivi ni wapi hongera eh?
Tupe hongera kwa sababu kwamba sisi hongera tushazizoea. Unajua tuna wiki tushabeba kombe la pombe, si ndio? La Safari Lager, si ndio?
Safari Lager eh.
Kwamba makombe ya mabenki tushabeba na juzi tumechukua kombe la Safari Lager.
Uliulizwa juzi pale nakumbuka na waandishi ukasema tusubiri tarehe 1 kuhusu Mwamba wa Lusaka, imefika na ametambulishwa. Hayo na nini cha kuzungumza?
Niliwaambia kwamba tusubiri tarehe 1 mwezi wa 7. Yaani tarehe 1 mwezi wa 7 ukiunganisha unapata namba 17 ambayo ndo namba anayovaa Chama.
Ai.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni fumbo. Hiyo ya kwanza. Ya pili nilikwambia kwamba kabla hajaja Chama hapa ni mchezaji bora Chama kuliko hata Pacome. Wewe mwenyewe unajua. Chama ni mchezaji bora kuliko hata Pacome. Umeona?
Mume bana chuma zaidi yani.
Sasa nikwambie Chama ni mchezaji mzuri kuliko ligi yote unavyoiona, kuliko yote.
Kuliko hata Pacome.
Alafu Chama anamwambia ni miaka 33, ni uongo. Chama na miaka 23.
He!
Waulize watu wote walikopo pale Zambia.
Hajazeeka.
Chama anafanana na umri na Dennis Nkane. Chama umri wake ni sana Mzinze. Mimi ndo nakwambia ukweli, Chama umri wake sawa na Mzinze.
So amesema bana tayari gari imeshamtupa mkono yani.
We, kwa Clatous Chama mtu ana assist hadi 17. Na anawapa assist 17 watu mbugila mbugila. Je, akija pale Yanga watu wenye akili itakuwaje?
Tena akasema kwa hiyo misimu 7 sasa hivi ndo yani amekuwa yani ameshuka kuliko hata msimu wake wa kwanza.
Hao wa moto, Chama ni wa moto.
Wewe unaniambiaje ndo ameanza kuwa moto?
Labda nikwambie kitu. Pale Yanga kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Max Nzengeli, kuna Muda. Hao wote kwa assist wanafunga, hawapotezi. Zile magoli unayoona Aziz Ki, assist anatoa yao yao, ambaye ni full back. Sasa kiwepo Chama hapa, Aziz Ki anaweza kufunga goli hata 43 kwa msimu unaokuja. Mama yangu, Aziz Ki anaweza kufunga hata goli 43.
Kwa yale mapasi yale ya Chama.
Kwa zile pasi za Chama, zile pasi za Chama za utulivu. Anakugongea maana anakupa ile
Afu ana zile fenti fulani hivi. Kama anaenda anarudi. Hawa kwa hiyo mmebarikiwa kweli kweli wananchi.
Mungu we. Sisi tumebarikiwa kuanzia kwenye mechi hapa mpaka kwenye mambuga huko. Tumebarikiwa kuanzia mpilani mpaka kwenye mambuga. Mr Engineer anavyopiga mwingi katika mbuga za wanyama. Mr ALLY Kamwe anavyouwasha, mwenyekiti wa wasemaji Tanzania nzima. Yaani Yanga hii tumebarikiwa.
Alisema hivi Ahmed Ally akasema mchezaji yoyote ambaye wao wanamtaka, wakiamua wanamtaka huyo mchezaji, hawezi kuondoka Simba Sports Club.
Hivyo waulize mashabiki wa Simba.
Na ukiona mchezaji ameondoka Simba, ujue hawana mpango naye. Na ukiona hawana mpango naye, ujue hana msaada, kwa maana yani ni kwamba ameisha.
Waulize mashabiki. Sasa ndo nakwambiaje blaza, waulize mashabiki wa Simba mmoja mmoja, kati ya Chama na Kibu Dennis yupo walikuwa wanamtaka. Kibu Dennis ni anacheza namba ngapi? Namba 9 au tuseme namba winga, sijui mwenyewe. Lakini ni ambaye mchezaji amecheza mechi 50 ana goli moja. Anapitwa tena engineer mwenye mechi moja goli moja.
Sasa anakuwa anatokea pembeni muda mwingi.
Nisikilize sasa, anatokea pembeni nani? Mwangalie Max Nzengeli ana goli ngapi anayetokea pembeni. Unamsajili Kibu unamwacha Chama. Na sio kumwacha Chama, Simba hawana hela. Simba hawana hela.
Simba hawana hela.
Simba hawana hela. Ukitaka kujua Simba hawana hela, ofisi ya watu kuna nini?
Wangewapiku kwa nani bwana? Kwa Kibu Dennis.
Kwa Kibu, sisi tunamtaka Kibu Dennis. Tulomtaja.
Sasa alisema semaje tena
Wewe unafikiria Rasta alotajwa ni Kibu Dennis?
Ahmed akasema nyinyi mpango wenu wa mabango ulikuwa sio kwa Chama, ilikuwa ni kwa Kibu, amewapiku.
Nikwambie kitu kimoja. Kibu kutoka Kigoma tumwekee bango sisi?
Kwa Rasta ilikuwa nani?
Unachekesha. Rasta wapo. Kwani Rasta hakuna? Kwani hamna Rasta wa KMC hawana Rasta? Au SOS hawana Rasta?
Awesu au Baraka Gawa Majogoro.
Hana Rasta. Au hawana Rasta? Ndio maana nakwambiaje hivi, Yanga wakikwambia tunataka namba A, ujue Yanga wanataka namba B. Wewe utaenda A, watu wanachukua B. Hiyo ndio falsafa ya Yanga sasa hivi, Young Africa sasa hivi. Sasa Chama anakuja, alafu Manara anafunguliwa.
Nimeona kaposti bwana asubuhi anasema
Moto unakuwa hivi. Moto unakuwa hivi. Moto unakuwa hivi. Chama kaja Yanga na Manara kafunguliwa. Sasa hapa kazi tunampa Manara, ataubusu mguu wa nani? Mguu wa nani ataubusu?
kati ya nani na nani?
Kati ya Aziz Ki, Pacome, Chama, Maxi, Aucho, yao yao, nani atabusu mguu wake? Na yule nani ana makalama, unajua Haji Manara. Haji Manara ana makalama, akiubusu mguu wako tu nyota imefunguka. Ile miguu yule unavyomwona Chama anacheza vile ni kwa sababu ya Manara.
Kaubusu mguu wake na sasa hivi anakuja anambusu, akikubusu mara tatu Manara pwa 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 umetoka.
Wananchi, wananchi, wananchi.
Hata wapenzi wake huwa wakitoka kwa Manara mastaa. Si wanakuwaga huko kwa kina nani huko kwa huyu mcheza singeli huyu. Mke wa Manara Simona alikuwa kwa mcheza singeli, lakini alikuwa hajawika kama alivyokuwa kwa Haji Manara. Haji Manara ana nyota.
Kwa Manara na makarama.
Manara ana makarama.
Kwa nataka kusemaje kuhusu Chama?
Manara katika binadamu ambaye anaweza kukaa miaka 100 akazaliwa ni mmoja tu. Yaani Manara yule pale miaka 100 anazaliwa mtu mmoja kama Haji Sunday Manara. Makarama yale.
Kwa unaomba Mungu kweli kweli hicho kifungo kipiga ndi kitoke.
Anatoka.
Sisi ndo bado kidogo sasa na wewe unaomba Ndo inakuja.
Tarehe 8. Anaachiwa, alhamdulillah anaachiwa, mambo yanakuwa mazuri.
Unatamani ifike mapema kweli kweli.
Natamani ifike hivyo. Mungu aniweke hai nimuone Manara anamsifia tena Chama.
Akiwa amevaa uzi wa kijani na njano.
Atapendeza Chama
Hivyo wakati unaamka asubuhi kuona ile taarifa.
Nilifurahi na nilijua.
Wewe kwako ulikuwa unajua, kwa mkeo.
Ndio. Mke wangu kaamini asubuhi. Mke wangu kaamini asubuhi kama Chama wallahi. Mke wangu kaamini, ananiambia kwa upole, anamwambia shoga yake, mimi nasikiliza. Chama ndo kaenda Yanga. Watu wamefanya uzembe nyinyi jamani. Mimi ananiangalia nimekaa, mimi namsikiliza maongezi yake. Kumbe anasikitika kwamba Chama kaenda Yanga. Yaani mke wangu nimemuonea huruma leo mara ya kwanza kasikitika.
Kumbe wanampenda Chama kweli kweli.
Yaani pale Msimbazi anapendwa Chama kuliko kiongozi wa aina yoyote. Sikwambii mchezaji, kuliko kiongozi wa aina yoyote.
Sasa itakuwaje?
Ndio hivyo wana mapressure nini, nimemwacha mke wangu sema kweli sio vizuri.
Yupo dhaifu hali.
Ndio maana kila saa nitakuwa nampigia simu nimuulize hali ya huko nyumbani ipoje.
Lakini wanasema afadhali hata Kibu amebaki, hawajaondoka wote.
Last man.
Ana historia na Diarra yule, usimcheke.
Oya, mwaka huu 7.
Diarra anamfahamu vizuri.
Sawa, si alibahatisha.
Mara mbili.
Sawa. Ile si ndo kajikoroga kapigwa 4, kapigwa 5.
Kila la heri.
Asante.